Kuna muda unatamani uwafuate wapinzani uwaambie, jamani, hebu andamaneni kidogo watu wajue mko huru. Lakini si tunaanzaje kwenda kuwaambia waandamane? Lakini mwisho wakaamua wao wenyewe. Wao wenyewe wakaamua kuandamana. Sasa Wamasai wana ndege wao, kuna ndege mmoja anaitwa Olkuruk. Mnamjua Olkuruk? Olkuruk eh? Kiswahili chake nini? Kiswahili chake kunguru eh? Sasa huyu Olkuruk huyu, ng'ombe wakiwa wanapita huko, wanyama wa porini, pundamilia huko, yeye kazi yake anaruka juu ya mnyama, anatoa kupe, anakula wale kupe, tunaelewana eh? Anaruka anakula, anaruka anapanda juu ya mnyama anakula, au anachomoa yule kupe anakimbia. Sasa kuna muda mnyama anatamani Olkuruk aje, kwa sababu anawashwa, anaumwa na kupe, lakini hakuna anayeweza kumsaidia kumtoa. Sasa muda huo ndio ambao CCM ilifika kwamba inawashwa, kwamba mbona hatuoni hiyo demokrasia, lakini Alkuruku hayupo karibu. Na mara akatokea Chadema akatangaza maandamano, na huyo ndio Olkuruk wetu, na huyo ndiye kwa Olkuruk. Chadema wakatusaidia, wakatangaza maandamano, dunia nzima ikajua Tanzania ina demokrasia, na mikopo na misaada kede kede ikaendelea kumwagika. CCM oye! Kwa mtu akiwauliza katika vyama vya siasa, chama kinachofaa kuendelea kuwa chama tawala ni CCM, na wanaotusaidia sana ni Olkuruk. Wanaotusaidia sana nani? Olkuruk. Kwa hiyo Chadema jina lao lingine nani? Jina lao lingine nani? Sasa hatuwezi sisi, kama sisi ndio tumesaidiwa, hatuwezi kuwalaani Olkuruk. Olkuruk wametufanyia kazi nzuri, sawa sawa. Makofi kwa Olkuruk. Olkuruk oye! Kwa hiyo tunawashukuru Chadema kwa kufanya kazi ya CCM vizuri. Tunashukuru Chadema kwa kusaidia CCM ionekane ikitimiza wajibu wake vizuri, na kusaidia serikali ionekane ikitimiza wajibu wake vizuri. Sitaki kuteremka hapa bila kuongelea umoja wa taifa letu. Na kila nitakapopata nafasi ya kusema sitaacha kusema kwamba umoja wa Watanzania ni tunu muhimu kwa nchi yetu. Mshikamano wa Watanzania ni tunu muhimu kwa nchi yetu. Upendo miongoni mwa Watanzania ni tunu muhimu kwa nchi yetu. Na waomba Watanzania wenzangu popote mlipo, muendelee kuunga mkono jitihada zote za kuunganisha Watanzania. Muendelee kuunga mkono kauli zote zinazotuunganisha kama taifa. Na muendelee kupinga vitu vyote vinavyotugombanisha. Muendelee kupinga vitu vyote vinavyofanya Watanzania waishi kwa kutiliana shaka. Nasisitiza na nitasisitiza tena, viko vyama vingi, ziko dini za aina mbalimbali, yako makabila mengi, yako maeneo mengi ya nchi yetu bara na visiwani, lakini Watanzania wanabaki kuwa kitu kimoja bila kujali maeneo wanayotoka. Tusikubali nchi yetu ipate hata harufu tu ya mwelekeo wa kugawanywa. Tukifanya hivyo tutakuwa tumetimiza wajibu wetu kama raia, lakini vile vile tutakuwa tumelijenga taifa ambalo tutalikabidhi kwa watoto wetu na tutalikabidhi kwa wajukuu zetu. Tunao wajibu wa pekee wa kuchukua dhamana tuliokabidhiwa sisi na wazazi na babu zetu, kwamba tumepewa nchi salama iliyotulia. Tuna wajibu wa kuhakikisha tunaikabidhi kwa vizazi vijavyo nchi salama na iliyotulia. Huu ni wajibu wetu wa msingi, hatuwezi kuukwepa, hatuwezi kuukimbia. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, kila Mtanzania asikie moyoni mwake kwamba anao wajibu wa kuitumikia nchi yetu kwa upendo, ana wajibu wa kumtumikia Mtanzania mwenzake, na ana wajibu wa kumpenda Mtanzania mwenzake.